Ndani yetu. Amesema ametuchagua kabla ya misingi ya dunia, tena alitujua kabla ya kuzaliwa kwetu. Ametupa jina katikati ya mataifa, yeye katutambulisha watumishi wake. Msingi wa imani moja na malezi bora ni nguzo ya muhimu katika kutulea watoto. Tumjue Mungu, Mungu wa baba zetu, tukulie wokovu maishani mwetu. Ndani yetu watoto kuna karama na vipawa, Mungu kaweka huduma ndani yetu. Amesema ametuchagua kabla ya misingi ya dunia, tena alitujua kabla ya kuzaliwa kwetu. Ametupa jina katikati ya mataifa, yeye katutambulisha watumishi wake. Msingi wa imani moja na malezi bora ni nguzo ya muhimu katika kutulea watoto. Tumjue Mungu, Mungu wa baba zetu, tukulie wokovu maishani mwetu.
Sisi watoto ni kusudi la Mungu, tutunze wazazi, mtulee vema. Sisi watoto ni taifa la kesho, mtutunze wazazi, mtulee vema. Sisi watoto ni kusudi la Mungu, mtutunze wazazi, mtulee vema. Sisi watoto ni taifa la kesho, mtutunze wazazi, mtulee vema. Mungu amewekeza, amewekeza, Mungu amewekeza ndani yetu. Mungu amewekeza, amewekeza, Mungu amewekeza thamani ndani yetu.
Mlee mtoto katika njia za Bwana na sheria zake zitie moyoni mwake. Maneno yake uwafundishe kwa bidii tena pasipo kuchoka. Uyanene uketipo katika nyumba yako na barazani pako, barabarani utembeapo, kitandani ulalapo na njiani uondokapo. Yafunge yawe dalili mikononi mwao na utepe machoni pao, na baraka zako zitazidi kuwa nyingi na amani yako itazidi kuwa nyingi. Ayaya, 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 ayaya.
Mungu amewekeza, amewekeza, Mungu amewekeza ndani yetu. Mungu amewekeza, amewekeza, Mungu amewekeza thamani ndani yetu.
Uliyashika makanwa ya simba mbele ya mtumishi wako Danieli. Mfalume akajua Danieli amekufa, kumbe Danieli yuko mzima.
Yashika makanwa ya simba, mbele ya mtumishi wako Danieli. Mfalme Nebukadneza akajua ameweza, kumbe Danieli yuko mzima. Aha. Uliunyosha mkono wako wa kuume juu ya tanuru lile la moto. Shadraka, Meshaka naye Abednego wote wakatoka wakiwa wazima. Uliunyosha mkono wako wa kuume juu ya tanuru lile la moto. Shadraka, Meshaka naye Abednego wote wakatoka wakiwa wazima. Ay, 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 ay.
Unaweza Yesu,
Kuzima mishale ya adui, kutegua mitego ya yule mwovu,
unaweza Bwana, unaweza Yesu,
usiyelala Mwokozi,
unaweza Bwana,
mpiganaji wetu wakati wote,
unaweza Yesu,
unaitwa Mungu mwenye nguvu,
unaweza Bwana,
unaweza Yesu, fanya mambo makubwa,
unaweza Yesu,
unaweza
unaweza Bwana.
Yesu ni yule yule jana, leo na milele, hujawahi kubadilika kamwe Bwana. Matendo yako ni makuu, haulinganishwi. Uinuliwe milele na milele Bwana. Ulimponya yule mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka mingi, shida yake ikakoma kweli. Ni wewe yule yule, unaweza kutenda hata leo kweli, unatenda Bwana. Unaweza kuponya magonjwa, unaweza kusamehe. Ni wewe yule yule Bwana, haubadiliki. Unaweza kurudisha miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu. Ni wewe Bwana, sijaona mwingine aliye kama wewe. Tunakuinua Bwana. Oh. Unaweza Yesu, unaweza Bwana, unaweza Bwana, twakuinua. Unaweza Jehova, Ebeneza, unaweza. Mungu mwenye nguvu, wewe unaweza. Unaweza kufanya mambo makubwa yaliyoshindikana kwetu. Hakuna kama wewe, wewe. Unaweza Bwana,
Unaweza Yesu,
unaweza.
Unaweza Bwana,
Unaweza kufungua vifungo Bwana, oh.
unaweza Yesu,
Unaweza,
unaweza Bwana,
unaweza kufungua kamba za mauti.
unaweza Yesu,
Unaweza.
unaweza Bwana,
Unaweza kuinua
unaweza Yesu,
walioshushwa chini, unaweza
Roho Mtakatifu ili tutende sawa na mapenzi yake, bali tujazwe Roho Mtakatifu ili tutende sawa na mapenzi yake.
Na tuifuate kweli ya Mungu Baba, na tuifuate kweli ya Mungu Baba wa mbinguni. Lelele, lelele.
Ili matendo yetu wayatazamapo wajue tunaye Mungu, tena wavutwe na mwenendo wetu wamjue Mungu wetu. Ili matendo yetu wayatazamapo wajue tunaye Mungu, tena wavutwe na mwenendo wetu wamjue Mungu wetu.
Na utukufu wa Mungu uzidi kuwa mwingi, na utukufu wa Mungu uzidi kuwa mwingi kwa kanisa.
Lelele, lelele.
Na utukufu wa Mungu uzidi kuwa mwingi, na utukufu wa Mungu uzidi kuwa mwingi kwa kanisa.
Lelele, lelele.
Kutoka kwa watu ili maisha yake yaende, akitaraji kupokea kutoka kwa watu ili maisha yake yaende. Lakini vijana wawili nao ni Petro na Yohana, lakini vijana wawili nao ni Petro na Yohana, waliojaa nguvu za Mungu, waliojaa nguvu za Mungu, walipofika wakamwambia, walipofika wakamwambia, tutazame sisi hatuna fedha wala dhahabu, tutazame sisi hatuna fedha, bali tulicho nacho ndicho tukupacho, bali tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu simama, kwa jina la Yesu simama. Mara akatiwa nguvu, mara akasimama, mara na vifundo vyake vikamuachia. Mara akatiwa nguvu, mara akasimama, mara na vifundo vyake vikamuachia.
Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya matoleo yetu ya sadaka. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, Baba tunakushukuru sana kwa upendo wako mkuu. Tazama jinsi ulivyotulinda na sasa tuko kwa pamoja. Maana umesema ni vizuri na kupendeza kama nini ndugu akikaa kwa pamoja na kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri yatiririkayo kutoka kichwani mwa Haruni na kushuka mpaka kwenye upindo wa vazi lake. Na hivyo ibada ya asubuhi ya leo Baba tuko kwa pamoja. Ninajua ni baraka, najua ni huduma ya kipekee ambayo Bwana unatuhudumia ndani ya mioyo yetu, na hivyo tunahitaji uendelee kutuhudumia tena. Tazama, hatukuja mikono mitupu katika kusanyiko hili, maana umesema tuingiapo nyumbani mwako tusiingie mikono mitupu. Baba, mbele ya madhabahu kuna matoleo, kuna sadaka za watumishi wako ambao Bwana wamekutolea kila mmoja kwa kadri ya kufanikiwa kwake. Ninaomba sadaka hizi zipate kibali, na kwa sadaka hizi utubariki, uwabariki watu wako Bwana, uwape mahitaji yao Bwana, ukutane na kila mmoja mmoja, maana unatufahamu vyema. Hakuna hitaji na jambo lolote lililomo ndani yetu ambao haulifahamu, na hivyo tunaomba ukutane nasi na useme nasi. Asante kwa matoleo yote, dhabihu, mafungu ya kumi, machangizo, shukrani na namna zote za utoaji zinazotoka kwenye moyo wa kupenda. Mungu wabariki watu wako. Tunakushukuru kwa ibada yote katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen, amen. Mungu awabariki sana.
Niko hapa mwanao, ninakuhitaji wewe kuliko kitu kingine chochote. Wewe ni pekee yako Bwana, unastahili Yesu. Sina Mungu mwingine, mimi sina Mwambie Bwana, mimi sina Mungu mwingine. Kanisa, mwadhimishe Bwana. Tamka maneno hayo kwa kumaanisha. Mwambie mimi sina Mungu mwingine wa kumwabudu kama wewe. Mwambie Yesu, mimi sina Mungu mwingine. Sina kabisa. Ila ni wewe Yesu peke yako. Ila ni wewe Mungu wangu Yesu, Mungu wangu Bwana, uliyeumba mbingu na nchi, leo nakuabudu mwanao. Ila ni wewe Yesu wangu ulioniokoa kwa bei ya thamani Yesu. Uliye mimi nakuabudu. Ila ni wewe, wewe, wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Mungu wangu, mfalme wa utukufu Yesu, unastahili wewe Bwana, nani kama wewe Yesu? Ila wewe Yesu, ni wewe, ni wewe uliye Yesu, ni wewe mfalme wa utukufu. Tunapokuinulia sifa za moyo, tunapoleta dhabihu za shukrani mbele zako, tunaposema asante kwa sababu wewe ni mwema, ni wewe mfalme wa utukufu Yesu. Yesu, Yesu, ni wewe, ni wewe mfalme wa utukufu Yesu. Umestahili Bwana, umestahili wewe Yesu, umestahili mfalme wa utukufu. Hey, hey, hey. Nakuinulia sifa za moyo, nakuinulia dhabihu za shukrani Yesu, nakuinulia sifa za moyo, nakuinulia dhabihu za shukrani, nakuinulia sifa za moyo, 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 nakuinulia dhabihu Bwana, dhabihu ya shukrani mbele zako Yesu, nakuinulia sifa za moyo wangu Mwokozi, nakuinulia, nakuinulia Yesu wewe, sifa za moyo na dhabihu za shukrani Yesu, umestahili wewe, wewe Bwana, nakuinulia wewe, nakuinulia sifa za moyo wangu, dhabihu za shukrani Bwana, pokea wewe Yesu, pokea wewe Bwana, maana ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, Mfalme takatifu, tunakuabudu Mfalme, tunakuabudu, maana ni wewe, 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 Mfalme, Mfalme.
Bwana yuko pamoja na sisi. Amen. Somo letu asubuhi ya leo, watajifananisha lakini watamezwa. Watajifananisha lakini watamezwa. Haleluya. Hii ni ujumbe ya ajabu sana ambao Mungu anataka kukusaidia au kutusaidia. Kwa hiyo tunaenda kuangalia neno la Mungu kama tulivyoona kwamba watajifananisha lakini watamezwa. Naomba tufungue Biblia zetu kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa 8 hadi wa 12.
Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao, ili iwe nyoka. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia.
Ndiyo.
Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka.
Ndiyo. Ikawa nyoka.
Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi
Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi
na hao waganga wa Misri,
na hao waganga wa Misri,
wakafanya vivyo kwa uganga wao.
wakafanya vivyo kwa uganga wao.
Wakabwaga chini kila mtu fimbo yake,
Na wao wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zile fimbo zikawa nyoka kama ilivyo fimbo ile ya Musa.
nazo zikawa nyoka. Lakini fimbo ya Haruni,
Lakini haleluya, lakini fimbo ya Haruni
amen, ikazimeza fimbo zao.
ikazimeza fimbo zao. Haleluya. Baba Mungu, tunakushukuru kwa neno lako. Tunamhitaji Roho Mtakatifu akawe pamoja nasi. Sante kwa sababu watajifananisha lakini watamezwa. Kila silaha itakayoinuka haitafanikiwa. Bwana asante ukatubarikia asubuhi ya leo. Kila aliyeingia nyumbani mwako Mungu atoke na package yake ya baraka. Atoke na package yake ya uzima. Bwana ukatuhudumie maana uko nasi. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, Farao atakaponena nanyi na kuambia jifanyieni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka. Na walipofika kwa Farao wakafanya vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema lakini, sema lakini, lakini fimbo ya Musa ikazimeza fimbo za waganga wa Misri. Nataka nikuambie asubuhi ya leo, Biblia inasema kila silaha itakayofanyika juu yako mtu wa Mungu haitafanikiwa. Kila silaha itakayofanyika haitafanikiwa, maana huu ndio urithi wa watumishi wa Mungu. Haleluya. Silaha zote zitakazofanyika juu yako hazitafanikiwa, maana huo ndio urithi wa watumishi wa Mungu. Waganga wa Misri walijifanya na wao kufananisha muujiza Mungu aliyomtumia Musa. Musa alipofika mbele ya Farao ili Farao awachie Waisraeli waende katika nchi ya ahadi ambayo Mungu aliwaahidi, moyo wa Farao ulikuwa mgumu, na hivyo Farao akawaita wenye akili, akawaita na waganga na wachawi. Biblia inasema nao wakafanya hivyo hivyo, lakini fimbo ya Musa ikazimeza fimbo za waganga na wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna fimbo za namna mbalimbali. Kuna fimbo ya Mungu na kuna fimbo za waganga. Hizo za waganga sio kitu mbele za Mungu. Haleluya, haleluya. Kuna fimbo za namna mbalimbali katika dunia hii. Nami asubuhi ya leo nipo kuambia ya kwamba watajaribu kufananisha, lakini ya Mungu itashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie leo, kama kuna fimbo umepigwa, Bwana Yesu anaenda kugeuza. Bwana anaenda kukuponya. Kila fimbo ya adui haitafanikiwa, maana hakuna silaha itakayofanikiwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Waganga wakajifananisha. Unajua kwa nini ni muujiza? Mimi naamini muujiza kwa sababu waganga walipofanya na wao wakajaribu kufananisha, wengine wakatengeneza nyoka, zingine zikawa ndogo, zingine zikawa kubwa. Sasa mimi naamini muujiza ilikuwa ni kwamba ile fimbo ya Musa ilikuwa, nyoka wa Musa alikuwa wa kawaida, alikuwa wa kawaida, lakini muujiza ni kwamba akazimeza zote. Liwe ni likubwa lilimezwa, kawe ni kadogo kalimezwa. Jaribu lolote litamezwa asubuhi ya leo. Shida zako zote zitamezwa asubuhi ya leo. Magonjwa yote yatamezwa katika ibada leo. Mungu akasimame na wewe kumeza kila aina ya silaha zilizoinuka juu yako. Inawezekana umepigwa na maadui. Unajua wachawi wana fimbo zao, Wana fimbo zao zile zinaitwa tamatama. Ukipigwa tamatama homa yake. Oh, ninatangazia tamatama zote za wachawi ya kwamba iko fimbo ya Musa, iko fimbo ya Haruni, iko fimbo ya Mungu ambayo ilimaliza. Nami ninasema fimbo ya Mungu ikamalize matatizo yote kwa watu wa Mungu, maana ahadi ya Mungu imesema kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa. Shetani anaweza akaleta magonjwa kama fimbo, ninasema hayatafanikiwa. Shetani anaweza akaleta huzuni kama fimbo, ninasema hazitafanikiwa. Shetani anaweza akaleta mikosi kama fimbo, unafanya mambo yako hayaendi, ninatangaza hayatafanikiwa. Fimbo ya Musa ikazimeza fimbo zote. Mchana wa leo Mungu asimame na mwenye ugonjwa na aliyepigwa na aliyelemewa. Bwana mtetee, Bwana mponye, arudishe furaha iliyoibiwa, arudishe ushindi ulioibiwa, arudishe nguvu iliyoibiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alimwambia Musa aende kwa wana wa Israeli ili akawaambie awatoe katika mateso aliyokuwa nayo. Mungu akamwambia, watakapokuuliza ni nani aliyekutuma, waambie niko ambaye niko amenituma kwenu. Leo niko ambaye niko yuko mahali hapa ili amtoe mtu mmoja aliyekuwa kwenye mateso, ili amtoe mtu fulani aliyekuwa kwenye magonjwa. Niko ambaye niko yuko pamoja na sisi. Mungu akamwambia Musa, waambie niko ambaye niko. Mungu akajitambulisha kwa Musa kama niko. Nasi leo Mungu ajitambulishe kwako kama niko. Mungu ajitambulishe kwa aliolemewa kama niko. Mungu anapojitambulisha kama niko, hakuna fimbo uliyopigwa itakayokutesa tena. Hakuna mchawi atakayekupiga kwa fimbo yake tena. Hakuna adui atakayekupiga kwa fimbo yake tena. Wamekupiga kwa maneno, maneno yao yatamezwa. Wamekupiga kwa uchawi, uchawi wao utamezwa. Mungu asimame na watumishi wake, maana amesema huu ndio urithi, hakuna cha magonjwa. Ninakutangazia baba, ninakutangazia mama, wewe ni mzima kwa kupigwa kwa Yesu. Sisi tumeponywa. Funguliwa, funguka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hilo ndio fungu letu. Kumpenda Mungu ndio fungu letu. Kuwa na ndoa yenye furaha ndio fungu letu. Kuwa na watoto wenye afya na waliofanikiwa ndio fungu letu. Hatuna fungu la watoto waovu, hatuna fungu la ndoa zenye matatizo. Fungu letu tunalidai asubuhi ya leo na siku ya leo kwamba mkono wa Bwana haujapungua, ukawe juu yako. Najua wamekutafuta, wamepiga fimbo zao, wamepiga fimbo zao, lakini mimi asubuhi ya leo nipo kuieleza fimbo ya Mungu yenye kumeza kila aina ya fimbo, yenye kumeza kila aina ya fimbo, fimbo yoyote uliyopigwa, maisha yako yamepigwa, lakini Bwana anaenda kumeza yote. Bwana anaenda kuondoa yote. Ukawe mwenye furaha mtu wa Mungu, ukawe mshindi mtu wa Mungu. Oh, fimbo ya mdhalimu haina fungu kwa wenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Fimbo ya udhalimu haina fungu la wenye haki. Kama ugonjwa ndio silaha ambayo adui ameitumia, nasema haitafanikiwa. Kama visa, kufanyiwa visa ndio adui ametumia, fimbo ametumia, yani visa vinakuandama. Ukijaribu hivi visa, wanakufanyia visa, unachukiwa. Unafanyaje? Bwana yupo kuondoa yote hayo leo. Kama kufukuzwa kazini, maana kuna fimbo zingine, kuna silaha nyingine shetani anatafuta ili kazini mambo yaharibike. Hayataharibika, badala ya kuharibika yakastawi, yakafanikiwe. Maana fimbo ya udhalimu haina fungu kwa mwenye haki. Mwenye haki wa Mungu atastawi. Mwenye haki wa Mungu ataendelea mbele. Ninakutumainishia kwamba Mungu anaenda kukunyakua kama alivyowanyakua Waisraeli kutoka Misri na kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi iliyojaa maziwa na asali. Mungu anaenda kufanya hivyo. Natangaza uzima Juu ya afya yako, natangaza uzima juu ya ndoa yako, natangaza uzima juu ya watoto wako, natangaza uzima juu ya kazi yako, natangaza kufunguliwa. Mikosi yote imeshindwa, nyoka za waganga zimeshindwa, nyoka za wachawi zimeshindwa, maana zote zinamezwa. Hakuna uganga juu ya Israeli, hakuna uchawi juu ya Yakobo. Mungu akupiganie leo. Oh, Mungu ni mwema wapendwa.
Amen.
Mungu ni mwema. Mwamini Mungu katika maisha yako. Mwamini Mungu katika maisha yako. Wengi watataka kujifananisha ili wakukwamishe, lakini hawataweza. Oh, hawataweza. Huwezi kuizuia treni kwa baskeli. Kuweka basikeli itakunjwa kunjwa, itaharibiwa haribiwa. Mungu ni zaidi. Ameagiza baraka kwa watu wa Mungu, ameagiza kuwaponya. Ninaona unafunguliwa, ninaona unaponywa, ninaona unainuliwa.
Amen.
Ukainuliwe, ukainuliwe kabisa, ukainuliwe katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Tunaye Bwana, Bwana. Tunaye Bwana.
Bwana, Bwana, Bwana.
Imba mtu wa Mungu. Oh, tunaye Bwana.
Tunaye
Oh, tunaye Bwana.
Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi.
Oh, Yesu ndiye.
Bwana, Bwana wa majeshi tunaye.
Na Yesu ndiye.
Bwana
Oh, tunaye Bwana. Sema wamemezwa.
Wamemezwa, wamemezwa, magonjwa wamemezwa, wachawi wamemezwa,
Sema wamemezwa. Magonjwa yamemezwa. Wachawi wamemezwa. Silaha zao zimemezwa.
silaha zao zimemezwa,
Rudia, silaha zao zimemezwa katika jina la Yesu.
zimemezwa kwa jina la Yesu.
Kama ambavyo hawakuweza kujifananisha na fimbo ya Musa, ndivyo ambavyo hawatajifananisha na maisha yako.
Amen.
Mungu atatembea na wewe kwa nguvu. Inawezekana uchumi wako unapigwa, unajitahidi kweli, lakini uchumi unapigwa. Inawezekana watoto wako wanapigwa, unajitahidi, unawaombea, lakini wanapigwa. Unaona puma mambo magumu, sio kama ulivyotarajia. Kumbe kuna adui anapiga, kumbe kuna adui amewapiga. Inawezekana ndoa yako imepigwa, hakuna amani kwenye ndoa yako, unajaribu kuitafutia amani ndoa. Oh, mchana wa leo Mungu akusaidie. Oh, kazini kwako Mungu akusaidie. Kuna visa vingi kazini, kuna visa vingi kazini, kuna milango Mungu anafungua, lakini wanakufanyia visa. Oh, Bwana akupiganie. Oh, Bwana akushindie. Yesu, nakushukuru Bwana. Ramasakaraboshika. Jesus. Oh. Nimejifunza ku Yes, katika yote wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Tumejifunza unavyoweza kuwainua watu, tumejifunza unavyoweza kuwaponya watu. Raba baba baba raba abaka sakaramasika. Baba, kuna watu biashara zao zimepigwa, kuna watu nyumba zao zimepigwa, kuna watu wamepigwa, kuna watu maisha yao yamepigwa. Lakini siku ya leo Bwana, lakini siku ya leo Bwana, iwe ya ajabu, iwe ya ajabu siku ya leo, iwe ya ajabu siku ya leo. Mateso yote yakamezwe, mateso yote yakamezwe, majaribu yote yakamezwe, machungu yote yakamezwe kwa jina la Yesu. Waliopigwa na adui, waliopigwa na shetani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu yuko hapa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kumimina moyo wako. Uwepo wa Bwana endelee kutembea, uwepo wa Bwana endelee kutembea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh, rabasakaramasika. Upepo hautakugarikisha, wala mvua haitakugarikisha, wala moto hautakuteketeza. Oh, tunakuabudu Bwana. Oh, Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante. Chanzo cha uhai wangu. Oh, Sakaramasika. Haleluya. Imba na kuabudu. Imba na kuabudu na kuabudu na kuabudu Yesu. Jesus. Baba, kuna mioyo ilikuwa imefungwa kabisa. Kuna mioyo ilikuwa imefungwa kabisa, lakini unaiponya. Naomba endelee kuponya Baba. Kuna watu walikuwa wamefungwa. Kuna matumbo yalikuwa yamefungwa. Naona Baba watu wanafunguliwa matumbo. Naona Baba watu wanafunguliwa tumbo. Baba, kuna kazi watu walikuwa wamefungwa. Hata wakituma maombi ya kazi hawafanikiwi. Baba, naona milango imefunguka. Naona milango imefunguka. Baba, kuna familia zimefungwa. Hakuna anayefanikiwa kwenye familia. Kila anayeinuka juu anashuka. Lakini naona milango imefunguliwa kwa jina la Yesu. Oh, fimbo ya Musa ikazimeza fimbo zote. Bwana, ukameze kila fimbo ambayo watu wako hao wamepigwa. Kuna watu wamepigwa na fimbo za maadui. Bwana, fimbo yako ikameze fimbo zote. Asante. Na nguvu za magonjwa zimeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za mapepo zimeshindwa, na nguvu za wachawi zimeshindwa. Ninatangaza ushindi juu ya watu wako, kwamba kila saa itakayofanyika juu yao haitafanikiwa. Na tena umesema fimbo ya udhalimu haina fungu kwa mwenye haki. Bwana, utawalinda watu wako katika jina la Yesu, kawatakase. Kila visa na mikosi yote viondoke. Kuna watu wametengenezewa visa, kuna watu wameandamwa na visa, lakini nasema leo visa vyote vinamezwa. Nasema magonjwa yote leo yanamezwa. Nasema mikosi yote leo inamezwa katika jina la Yesu. Bwana, uwape watu wako uzima katika jina la Yesu Kristo. Na kwa kushika mkono sawa nimekuombea. Kwa kushika mkono sawa nimekuombea katika jina la Yesu.
Asifiwe Mwokozi,
Bwana akukumbuke. Bwana akufungulie mlango.
na
Bwana akupiganie katika jina la Yesu.
nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa.
Katika jina la Yesu. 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 Bwana akukumbuke. Bwana akupiganie. Bwana akushindie katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea mkono wa uzima. Pokea mkono wa ushindi. Pokea mkono wa baraka kwa jina la Yesu. Bwana akushindie kila silaha katika jina la Yesu.
Asifiwe
Bwana akupiganie katika jina la Yesu. Bwana akuonekanie katika jina la Yesu.
Mwokozi, na
Bwana akuonekanie kwa jina la Yesu. Bwana akuonekanie katika jina la Yesu.
nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa,
Bwana akuonekanie katika jina la Yesu. Na kushika kwa jina la Yesu. Na kushika kwa jina la Yesu. Na kushika kwa jina la Yesu. Bwana akuonekanie. Bwana akuonekanie. Na kushika kwa jina la Yesu. Na kushika kwa jina la Yesu. Na kushika kwa jina la Yesu.
na nguvu za shetani zimeshindwa.
Na kushika kwa jina la Yesu. Na kushika kwa jina la Yesu. Bwana akuponye. Na kushika kwa jina la Yesu. Na kushika kwa jina la Yesu. Bwana alete ushindi mkuu kwako.
Asifiwe
Na kushika kwa jina la Yesu. Bwana akulinde. Bwana akuponye. Na kushika kwa jina la Yesu.
Mwokozi,
Wewe ni mzima katika jina la Yesu. Ukapokee baraka za Bwana kwa jina la Yesu.
na sisi tunaimba haleluya, haleluya,
Mkono wa Bwana wetu yako na baraka za Mungu katika jina la Yesu. Pokea baraka, pokea uzima, pokea ushindi, pokea afya njema, pokea kufunguliwa. Usafishwe, utakaswe kabisa, utakaswe kabisa, utakaswe kabisa, utakaswe kwa damu ya Yesu, utakaswe kwa damu ya Yesu, utakaswe kwa damu ya Yesu, uponywe kwa damu ya Yesu, uponywe kwa jina la Yesu.
haleluya. Na sisi tunaimba haleluya, asifiwe, usifiwe Mwokozi,
Bwana akulinde kwa jina la Yesu. Bwana akutakase kwa jina la Yesu. Bwana akutakase kwa imani. Kwa imani hii inapokushika mkono, Bwana akutakase, Bwana akusafishe, Bwana akuonekanie kwa kushika mkono. Kuna nguvu ya Mungu utatoka nayo hapa. Unatoka na uzima hapa. Hautatoka na mikosi tena. Hautatoka na visa vya adui juu yako. Silaha zote za adui zikashindwe katika jina la Yesu. Bwana akakuonekanie, Bwana akakuonekanie kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana ukulinde na kukuhifadhi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana aponye maisha yako. Bwana akubarikie katika jina la Yesu. Bwana akubariki, Bwana akubariki katika jina la Yesu. Pokea baraka, pokea baraka, pokea ushindi, pokea baraka za Bwana, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka za Bwana, pokea baraka, pokea baraka kwa jina la Yesu. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Ukapokee baraka, ukapokee baraka kwa jina la Yesu. Pokea baraka, pokea katika jina la Yesu. Pokea baraka za Bwana. Oh, yes.
Wewe ni mwema mno, Mungu mtenda miujiza. Ni asante kwa mkono wako ambao sio mfupi ushindwe kuokoa. Ni asante kwa sababu tumekuona e Mungu ukituhudumia.
Neno lako ni moto ulao. Asante kwa sababu limekula na kulamba kila kusudi la adui kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Na muinua baba na mama huyu na watoto kwa mamlaka ulionipa Luka 10:19 ya kukanyaga nge na nyoka na kazi zote za adui kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Jihudhurishe Bwana mbele ya mtumishi wako huyu, hata anapoondoka, e Mungu, kamzingire kwa wigo wa moto dhidi ya falme na mamlaka wa kuagiza na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Asante kwa sababu haujatupungukia wala hujatuacha, hautatuacha hata ukamilifu wa dahari. Ubarikiwe, uinuliwe Bwana. Wingu la moto litamfunika kila mmoja wetu. Ni asante Mungu, utaponya Baba na vyombo vyetu ambavyo vimetengenezwa na mikono ya wanadamu tunapokwenda kutumia kwa ajili ya usafiri. Ninaamini utakuwepo ukitenda miujiza. Asante hata kwa ibada inayoendelea Bwana, kwa kazi yako Mungu. Vijana wanasimama Bwana, maana wanazo nguvu, wamemshinda yule mwovu. Baba, nakushukuru kwa sababu utajidhihirisha mbele yao kwa moto, kwa utukufu. Naomba nikiamini utatembelea sasa tunapokwenda kuondoka. Ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu naomba na kushukuru, tuseme amen. Mungu akubariki. Haleluya.
Baba wa milele, Mfalume wa amani, maongeo na enzi yake haitakuwa na mwisho kamwe. Tumempata mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalume wa amani, maongeo na enzi yake haitakuwa na mwisho kamwe. Shetani zivunjwe vunjwe, waliokaa katika giza kuu waione nuru. Ni Yesu aliyezaliwa, katuweka huru huru huru, kazaliwa ili nira za shetani zivunjwe vunjwe, waliokaa katika giza kuu waione nuru. Tumempata mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalume wa amani, maongeo na enzi yake haitakuwa na mwisho kamwe. Tumempata mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalume wa amani, maongeo na enzi yake haitakuwa na mwisho kamwe. Wimbo wa sala Yesu kuja duniani, alikuja kuharibu kazi za shetani,